Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanafunzi anayesikiza, tukiendelea mbele na sira Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tulikoma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, Makureishi wamekatana na yeye. Suala unaloulizwa anasema udhkur hisara shi'bi wa khabara sahifa, tutajie kuringizwa kwa mtume katika pango na habari ya sahifa. Ijtamati Quraish, walikusanyika ama walikusanyana Makuraish, watamaru, na kushauriana na kuzungumziana wenyewe kuhusu makatano ya Mtume Muhammad na wao. Fakatabu sahifa, wakaandikiana karatasi sahifa, yale maandishi adhalima, tena ya kidhulma, waalaquha fi jawfi alkaaba, na wakayabandika katika Kaaba. Fadakhalat Banu Hashim wa Banu al-Muttalib shi'ba, wakaingia Banu Hashim na Banu al-Muttalib katika pango. Abi Talib maahu, na Abu Talib akiwa pamoja na yeye. Wabaqu ila an nuqidat as-sahifa, na wakabakia huko mpaka sahifa ilipotanguliwa. Baada sanatain, baada ya miaka miwili au thalathin, au miaka mitatu, baada makanu fi jahadin, baada ya kuwa alikuwa katika shida au alikuwa kwenye shida sana. La yaslu ilaihim shay'un illa sirran, hakiwafikii chochote isipokuwa kwa siri, hata chakula watu wakiwapelekea kisiri. Bi maana hawa walikuwa kwenye pango kwa muda wa miaka miwili. Fika wakati watu hula majani, mtumi mwenyewe akiwa ndani, Aba Talib ami yake akiwa ndani, Banu Hashim wote wakiwa ndani, Banu Muttalib wote wakiwa ndani ya pango kwa muda miaka mingapi? Ndio hiswar ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suala lingine tukiulizwa, ma huwa amul huzn, ni upi mwaka wa huzni, mwaka ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihuzunika ndani yake ni upi? Wala amu alladhi tuwfiya fihi ammuhu Abu Talib, ni mwaka ambao kwamba alikufa ndani yake ammi yake Abu Talib, ambaye alikuwa ni mtetezi wake, mkono wake wa kulia Abu Talib, akimtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara kwa mara. Ndio mwaka aliwaga. Na katika huo mwaka wazaujatuhu Khadija, na mkewe kipenzi nana Khadija pia akawaga mwaka huo. Mata fi sanatin wahidatin, walikufa mwaka mmoja. Kabla alhijra bi thalath sinin, kabla ya hijra kwa miaka mitatu. Ndio kaitwa amul huzn. Mtume alihuzunika, Mtume alisikitika kwa sababu nguzo mbili zimemwacha. Mkewe kipenzi chake, alikuwa mtetezi wake, aliyempa kila kitu chake kwa sababu ya dini, na ami yake mtetezi wake, wakawa wanaondoka katika mwaka huo kabla ya hijra kwa miaka mitatu. Mtume Muhammad, Maka ikawa ni dhiki kwake baada ya kuondokewa hao watu wawili. Akapanga safari ya kuelekea Taif. Swali unauliza, tutajie safari yake ya Taif. Lamma halaka Abu Talib, alipokufa huyu Abu Talib, izdada adha Quraish, yalizidi maudhi ya Makuraish kumkera, kumfanyia tili Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fakharaja sallallahu alayhi wasallam ila Taif, akawa mwenye kutoka Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie kutoka Maka kuelekea zake Taif. Yaltamisu nusra, anazengea, anatafuta nusra, ushindi ataupata wapi? Kunusuriwa atakupata wapi? Wapi atapata watu watakaoamini na kumhenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tafuta mina nusratin min Thaqifin, kabila ya Bani Thaqif. Warajaa, na alienda huko akiwa na matarajio ayuminu bihi, wamwamini. Falaqiyahu minhum anaan, bas matarajio yake yalikuwa ni kinyume, basi akapata taabu na shida kwa wao. Wasabu, na kumtukana, wadharbun, na wakampiga. Na Zaid alienda na maula wake ambaye kwamba ni Zaid bin Harith, alikuwa akikinga yale mawe yasimfikie Mtume, lakini mawe yalikuwa mengi. Mtume Muhammad alitoka damu kiasi cha kuwa damu zilifika chini ya nyayo zake. Zaid akawa hawezi tena kuyakinga kwa sababu mawe yalikuwa ni mengi. Basi alipoona vile, faada ila Makka, na akarudi paka Makka maa maulahu Zaidin, akiwa na huyu mtumwa wake Zaid. Wa aslama aljinnu inda audatihi min at-Taif, na walislimu majini wakati anarudi Taif. Alikuwa amekaa anafikiria hawa watu watakubali vipi Uislamu, wamempiga wamemtukana. Hata Jibril akamjilia akamwambia, rabbuka salam yuqri'uka salam, Mola hukupa salam, ni wafanye nini hawa? Lakini Mtume aliombea dua. Angalia rahma ya Mtume, angalia mapenzi ya Mtume. Akasema katika migongo yao kuna watu watakuja kuniamini. Na Taif, masha Allah, alhamdulillah, Waislamu tele. Basi Mtume alipokuwa amekaa pale majini walikuja wakimsikia akisoma Qur'an na wakaslimu, na wao wakaenda wakafanya da'wa. Yasema qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi faamanna bihi walan nushrika birabbina ahada. Pia nao wakaenda wakafanya da'wa, na ndo katika tarehe tuambiwa hapo ndo majini walislimu wakati akirudi zake Maka. Swala lingine, ma huwa al-Isra wal Mi'raj? Ni nini Isra na nini Mi'raj? Hizi ni safari mbili ambazo kwamba ni tofauti. Kuna safari ya Israi na kuna safari ya Mi'raj. Jawabu, kana al-Isra wal Mi'raj qabla al-hijra, na jawabu yake Isra na Mi'raj ilikuwa kabla ya kugura mtume kwenda zake Madina, biqalilin, kwa muda mchache, wa baada khurujihi ila Taif, na baada ya kutoka kwake Taif. Wa kana al-Isra'u, na ilikuwa Isra ila Bait al-Maqdis, mpaka Bait al-Maqdis. Ukisikia safari ya Isra ni kutoka Bait al-Haram ila Bait al-Maqdis, ndio ile subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla. Hiyo ndio safari inaitwa Isra. Wal Mi'raj, na Mi'raj ila samawati wal mala'i al-a'la. Sasa ni kutoka hapo mpaka kuelekea mbinguni. Wadhalika litasliyatihi, na lengo Mola kumpangia safari hii ni kwa ajili ya kumpumbaza Mtume. Alikuwa ni kichwa chake kimezungukwa na mawazo na huzuni iliyoko katika moyo wake, vipenzi vyake vimeondokea, Maka amemshinda, alikokwenda kutarajia nusra na kutarajiwa kuaminiwa nao watu wakampiga na kumtukana. Sasa Mtume akawa ni mwenye dhiki, basi Allah subhanahu wa ta'ala akampangia safari ya kuelekea mbinguni kwa ajili ya kumpumbaza. Wa furdhat alayhi tilka laila, na akafaridhishwa juu yake katika usiku huo as-salawatul khamsu, swala tano ambazo kwamba tunaswali nazo dhuhur, asr, maghrib na isha na subh. Kimaliza suala la mwisho linasema kaifa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'ridhu nafsahu ala alqabail, vipi mtume alikuwa akijionyesha ama akijitokeza yeye mwenyewe kwa makabila? Kwa sababu makabila yalikuwa ni tofauti tofauti. Sasa mtume alikuwa akijitokeza vipi, akiwakabili namna gani hao makabila? Kana sallallahu alaihi wasallam ya'ridhu nafsahu fil mawasim, alikuwa akijitokeza mtume katika season, maana katika muda fulani mtume alikuwa akijitokeza kwa makabila.
Idha kanat ala qabaili al-arabi yad'uhum ila Allah, akiwakabili makabila ya Kiarabu akiwalingania ili waingie katika dini ya Kiislamu na kumkubali Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana yakfu ala manazilihim, alikuwa akisimama katika majumba yao saa zingine. Wa amuhu Abu Lahab khalfahu yaruddu alayhi, na ammi yake Abu Lahab akiwa nyuma yake akimrudishia majibu mabaya. Yani Mtume alikuwa akiwatokea baadhi ya kabila za Kiarabu katika misimu ya hija, wakija ile wakiingia, Mtume akijitokeza na kuzungumza na wao. Na saa zingine alikuwa akisimama katika majumba yao ya Kiarabu, ammi yake akiwa nyuma yake Abu Lahab, yani Amr bin Hisham, yani Abu Lahab ambaye kwamba ni ammi, tuna Abu Jahal na Abu Lahab. Abu Jahal ndo Amr bin Hisham na Abu Lahab ndo ammi yake Mtume. Sasa huyu ndo alikuwa adui yake mkubwa, akiwa nyuma yake Mtume akifanya da'wa, basi hawa yeye akimrudisha majibu mabaya. Mayaqulu wa kana aqbaha alqabail, na ilikuwa kabila mbaya kumrudisha majibu mabaya Mtume Banu Hanifa, ni Banu Hanifa. Hao walikuwa akimwona Mtume akiwapa da'wa, akiwalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakimjibu vibaya. Wa altafahum, na kuna wale ambao kwamba walikuwa wapole wao, wakimwona Mtume wanamsikiza raddan, na wakiwa na majibu mazuri. Fi tilka almawasim, katika sizoni hizo ama katika misimu hiyo, Banu Sheibani na hawa Banu Sheibani. Kwa hivyo tumepata namna gani Mtume alikuwa akijitokeza kwa Waarabu ili kuwalingania katika dini ya Kiislamu. Step ya kwanza alikuwa akijitokeza katika misimu, Waarabu wakiingia katika Maka, Mtume akijitokeza ili kuzungumza na wao. Na step ya pili, Mtume alikuwa akisimama katika milangoni mwao ili kuwalingania na kuingia katika dini ya Kiislamu, lakini adui yake Abu Lahab alikuwa nyuma yake, na Mtume akisema la ilaha illallah, huyu anamjibu vibaya ami yake Abu Lahabi, ambapo ilikuwa ni sababu yeye kulaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kumwangamiza. Sura inavyojulikana, tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat alhatab fi jidiha hablum min masad. Hii ikawa ni sababu ya kuwa yanaangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tutakomea hapo, alafu tutaendelea inshallah. Usichoke mwanafunzi kutufuatilia ili kujua tarehe na sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.